Miguel Gamondi, mafanikio ambayo anaipatia Singida Black Stars yanampelekea kupata ofa nyingi sana. Timu nyingi zinahitaji huduma yake, lakini mpaka anaichagua Singida, na leo mmemuona ameongoza hapa timu yake majukwani kushangilia na mashabiki, tayari ameshaingia kwenye mfumo wa Singida. Mapenzi yake sasa hivi na Singida si tu kazi peke yake, tayari ameshaingia moyoni na anaifanya hii kazi kwa moyo mmoja. Si rahisi kocha kama Miguel Gamondi kuruka kiunzi cha aina ya timu ambazo zilikuwa zinamfuata. Na unajua kuna watu walishajihakikishia kwamba wanamchukua Gamondi, na ndio maana mambo yalivyobadilika wajikuta wameingia kwa meneja.
Kwamba ni timu jamani, pole Mike.
Wakajikuta wameibukia kwa meneja.
Ha! Meneja mkuu.
Hawakutarajia kama Miguel Gamondi angeruka kiunzi hicho. Na pamoja na ofa nyingine, zipo ofa ambazo zimetoka nchi ya hizi nchi za kaskazini ya Afrika hapa, nisingependa kutaja majina, lakini hata hii ya hapa ndani nisingependa kutaja jina.
Sasa wanamtambulisha meneja mkuu ni Simba, tunajua. Simba ndio alikuwa anamtaka Miguel Gamondi.
Hamna timu.
Simba ndio amemtambulisha meneja mkuu. Au unazungumzia timu gani mtambulisha meneja mkuu?
Kwa mimi nimesema natambulisha meneja.
Sema umemtambulisha meneja.
Ah, hapo itakuwa nimekosea hapo.
Amtambulisha meneja ni Simba. Ni nani sasa? Iweke sawa.
Kimsingi ni kweli Simba Sports Club walikuwa wanahitaji huduma ya Miguel Gamondi. Sasa huyu ndo Masanza unayemjua.
Sasa ninayemjua mimi ndo huyu sasa.
Walihitaji huduma yake na si dhambi. Ni kocha mkubwa, ni kocha ambaye anaweza kufundisha timu yoyote ile Tanzania na hata Afrika hii. Kwa hiyo kuhitaji huduma yake si dhambi. Lakini Miguel Gamondi dakika za mwisho alifanya maamuzi ya kusalia Singida Black Stars, na ndio maana mmemuona yuko Singida Black Stars na anaendelea na kazi hapa.